Hii kidogo nitaielezea baadaye. Kuzuia kheri. Kheri ikizungumzwa kwa istilahi ya dini inajumuisha mambo mengi ndani yake ambayo yana faida na manufaa kwa watu. Lakini tabia ya mwanadamu jinsi alivyoumbwa mchoyo, hapendi kheri. Anapenda kheri lakini kwake yeye binafsi, anavutia kwake, hataki ile kheri wapate watu wengine. Kwa hiyo anapokuwa mtu mchoyo, yeye anavutia kwake, hapendi na hafurahi akiona kwa mwingine au kwa wengine kunapatikana kheri, neema imeingia. Uhasidi unapanda ndani ya moyo wake, anawabomolea wale watu misingi ya kuwafikisha kwenye kheri, hata kama hakuipata yeye ile kheri, lakini na wale wasipate. Tabia hiyo pia Walidi alikuwa nayo. Manai lilkhairi, ni mwenye kuzuia kheri. Mu'tadin athimin, ni mtu mmoja jeuri sana na ni mwingi wa kufanya dhambi. Utullin, tena ni mtu shupavu mkaidi. Baada dhalika, baada ya yote hayo tuliyomsifia nayo, zanim, ni mtu asiye na nasabu. Zanim ni mtu asiye na nasabu. An kana dha malin wa banin, hata kama ana mali nyingi na ana watoto wengi, kuwa na mali ni kwake mwenyewe na watoto ni wake mwenyewe. An kana dha malin wa banin, bado yote haya yanabebwa na neno fala tuti, usimtii mtu hata kama ana mlolongo wa sifa nzuri machoni mwa watu, lakini we bado usimtii. An kana dha malin wa banin, hata kama ana mali nyingi na watoto wengi. Idha tutla alaihi ayatuna, anaposomewa aya zetu, qala asatirul awwalin, yeye huzidogosha akazidhalilisha, akasema si chochote si lolote isipokuwa ni hadithi za watu wa kale tu, hikaya za watu wa zamani. Mungu hajasema hivi. Hata kama Mungu kasema, hawezi kumpa maneno kama haya Muhammad. Nimezisoma hizi aya zote kwa ujumla wake